Hi ladies and gentlemen, guys, news reaching to my desk. We just received a shocking bad news. Guys, as we speak right now, Sonia is no more. Guys, yani sijui ni lini mtasikia muache kujiposti mkiwa na mamimba kwa mitandao. I'm sorry to say this, but guys, imagine Sonia amekuwa akitupostia tu mimba yake, mimba yake, mimba yake. Mpaka ile siku yenye alikuwa anaenda kwa delivery room akatupostia. Ameenda tu, imagine alijifungua saa 10, akajifungua tu vizuri, alafu saa 10 na dakika 10 anakufa. The real cause of the death haijajulikana, but mtoto amesurvive. The rate at which we are losing our Kenyan ladies wenye ni wa pregnant inashtua. It is alarming. Imagine hiyo urembo yote yenye Soni anakuanga nayo. Today as we speak, she is no more. Tumetoka tu kuzika nani, sister ya Masekete, Betty Nditi, Mutinda, tumetoka kumzika saa hii. Tunaenda tunapatana na Sonia na yeye amejifungua vizuri. Imagine mtu anajifungua vizuri alafu anakufa. Hai, mimi hata sijui. Unajua hawajasema ni nini ilimuua, juu hata haijulikani. Haijulikani kabisa. Juu amejifungua vizuri guys, alafu akakufa. Manzi, tuache kuposti mimba kwa mitandao. Tuache kuposti mimba kwa mitandao. Wachawi ni wengi. Your enemies of progress are there waiting for you. They are your enemies, they are just waiting for that message. They don't want to see you prospering. Your enemy ni wale wenye unacheka na wao unafikiria ni marafiki zako guys. Please, I beg you. Post tu kwa mitandao ukiwa na shida. Watu wanatakanga hizo zenye hizo zako ukiteseka. Lakini watu hawatakangi kuona maendeleo. Au marafiki zako wenye unawaita marafiki, they are not your friends. They are no longer your friends. They are just waiting. They are like messengers. They are the one who will deliver your message. Umejifungua. Guys, nataka twende ndio mwache kuona kama napayuka, maybe kama nawaonea. Nataka twende moja kwa moja mpaka kwa comment section tuone vile watu wanasema. Guys, unaona kama Mar June anasema I wish tungeacha kuposti mimba na watoto wetu. Anyway, rest in peace Sonia. Aya, Mariana anamwambia listeners do not know what they are showing their enemies. Dibo Print anasema thank some of these things are available. Akinya anasema the truth is that your people have bad eyes, you do not know how to pray. Aki witches are many. Guys, what do you think about it? Kwa sababu hizi points zote mimi naziunga mkono. Mimi I'm seconding them. I second everyone in this comment. Juu manzi mimi nashindanga kuwaambia huku kuposti kwa unaposti kwa mitandao, unaposti mpaka watoto wako aujui. Hey, anyway, next. Oh my gosh. Mgesh hapa anasema I always say avoid such photos and after birth photos. Huku nje watu sio wazuri, but when you advise wanasema ni wivu. Aya, Lucy anasema very sorry. Pasi anasema we, this is too much Aki. Yeah, of course this is too much guys. Nimewambia tumepoteza Wakenya wengi sana wenye wanajiposti tu. Unapata mtu amejipost akiwa na mimba, next tunasikia ameenda kujifungua. Wamekufa wote ama maybe mtoto amekufa ama maybe yeye amekufa. Anyway, Lakini ukijaribu kuambia mtu anakwambia, "Oh, uko na wivu, sijui go and advise your whatever." Anyway, we sina jina anasema until mjue celebrities have their secret powers to protect them from evil eyes on social media. When they post their stuffs, then mtaacha kujicompare na wao. Wisely, just keep photo upost after delivery. Exactly. That is what I was trying to tell you guys. Post after umesha post hata mtoto akiwa na 4 months, eh? Aya, Zibora hapa anasema some even post baby showers months after delivery, by the way. Exactly. That is what we are supposed to be doing. Aya, Faturi anasema please people, dunia imeharibika, si kila mtu hufurahia ukiwa mjamzito. Let keep it as a secret 'cause we it's so sad. Exactly. Is that not what I was telling you guys? Watu wengi hawafurahii ukiwa na hiyo mimba, eh? Nyinyi hamjui. Anyway, tuendelee. We huyu anasema aki my heart bleed for those women who die while giving birth. Becky anasema wachaneni na hizi mababy shower. Exactly guys. Hata ama ufanye alafu upost baadaye after umeshajifungua. Aya, Nimo anasema woi Jehova, another one, rest well girl. Aya, Redempta anasema kwani alifanya baby shower? 'Cause nowadays I don't know what is going on with baby shower. You do baby shower, you either lose the baby or yourself. Exactly. That is what I was trying to explain to you right now. Ni either upoteze mtoto wako ama wewe ukufe ama mkufe nyinyi wote. Alafu hizi manguo zenye munaendanga kuvaa huko kwa photoshoot. Hizo manguo, how do you even believe those manguo? Hata mtu alivaa akaenda akakufa, akakuachia hiyo laana ama mtoto. Ai, nyinyi watu, anyway, it's okay. Okay, huyu anasema why are pregnant women are dying so much? Something is wrong. Aya, Mama Milan anamwambia who anaweka emoji za kulia. Alafu anasema I'm even afraid to add a second child, dude. Aya, Nancy anamwambia Soni rest in peace. We, Nesh hapa anasema so sad. Sonia, but why? Immaculate anasema we may God protect pregnant women. Aya, Debo Print anasema avoiding the things snaps during pregnancy and after birth will save lives and curses. Aya, Nzomo hapa anasema oh no, Soni jamani, rest in peace. Jesus. Guys, what do you think about this video? Kindly let me know what you think about it at the comments, and kindly hide your mimba. Don't post your mimba kwa mitandao, okay? I wish you all the best, guys. May your prayers be answered in Jesus' name. Bye bye and see you in the next video. Mashallah.